Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama. Leo nimekusogezea dawa ya kurefusha uume kwa wale ambao wanatamani kurefusha uume, kwa sababu kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kuwa na uume mdogo. Huu ni mfano wa uboo ambao ni mfupi mfano, lakini kuna dawa ambayo itakuwa rahisi kurefusha uume, afu nitakuelekeza jinsi gani ambayo au hatua gani ambazo unapaswa kufata ili uweze kufanya uume wako uwe mrefu. Na unapokuwa unafanya zoezi hili la kurefusha uume, hakikisha ufuate hizi hatua ambazo utazionyesha ili uweze kufanya mwili wako au uume wako uwe mkubwa zaidi na kuweza kufurahisha mkeo penzi, au uweze kumfurahisha zaidi tendo la ndoa mke wako unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Hakikisha kama haupendelei kutumia asali, hii ni asali. Kama hupendi kutumia asali, basi ni vema zaidi kutumia mafuta ya Vaseline. Haya mafuta ya Vaseline ni mafuta ambayo ni rahisi zaidi kuweza kuongeza uume kwa wale ambao wapendelei asali. Lakini ni vizuri zaidi kwa mtu ambaye anamsisitiza, asali ni nzuri zaidi kwa yule ambaye anatamani kurefusha uume. Pia haya ni maji ya uvuguvugu. Kama unavyoona hii hapa ni mfano wa uume, hii ni asali, hii ni Vaseline, haya ni maji ya uvuguvugu. Hiki ni kitambaa. Unapoamka asubuhi hakikisha unaenda kama umeenda kuoga, kwa sababu kuna watu ambao asubuhi lazima waoge kama mimi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama umeenda kuoga, basi ni vema zaidi kuanza kutumia kitambaa chako kama unavyoona. Tazama jinsi ninavyofanya. Haya maji ya vuguvugu, anza kukandakanda uume kama una nia ya kurefusha uume wako. Unakandakanda uume wako kama unavyoona. Umeona? Baada ya kukandakanda vizuri uume wako, alafu hakikisha jinsi unavyokuwa unakanda, unakuwa unavuta kidogo, sio unavuta sana, unavuta kiasi. Umeona jinsi unavyoona? Vuta kiasi hivi. Alafu kama ni mpenzi wa kutumia asali, basi utachovya kidogo, alafu utapakaa kidogo katika sehemu mojawapo ya uume kama unavyoona jinsi ninavyopaka. Alafu baada ya kupaka huku vizuri, utahamia sehemu nyingine, utapaka vizuri. Umeona? Utahamia sehemu nyingine ya mwisho, utapaka vizuri. Baada ya kupaka vizuri, hakikisha unaanza kuminya taratibu uume wako kana kwamba unausogeza kwa mbele. Unausogeza, usibinye sana, hapana. Unaminya taratibu, unasogeza kwa mbele zaidi. Umeona? Jinsi unavyoona ndivyo utakuwa unafanya uume wako kama unapenda uume uwe mrefu zaidi. Umeona? Unavyoona? Unavyoona? Alafu pia baada ya kufanya hivyo unaweza kutumia kitambaa chako. Jinsi utavyokuwa unafuta asali, unakuwa unafuta alafu unavuta kwa mbele. Unafuta, unavuta kwa mbele. Hakikisha unafanya asubuhi au kabla ya baada ya, yani unapotaka kulala. Unakuwa unafanya uume wako uweze kurefuka zaidi, na pia kama unataka uwe mnene utakuwa unabana hivi alafu unarefusha, unabana hivi unarefusha. Kwa hiyo jinsi utakavyofanya hivi kwa muda mrefu utafanya uume wako uwe mrefu zaidi. Lakini hakikisha baada ya kuona kitambaa kimepoa, unaongeza maji yawe ya vuguvugu kiasi. Unaona kama unavyoona, narefusha. Na pia kama sio mpenzi wa kutumia asali, basi ni vizuri zaidi kutumia mafuta ya Vaseline. Mafuta ya Vaseline ni rahisi zaidi pia kuongeza uume kama unahitaji kuongeza uume kwa kutumia mafuta ya Vaseline. Unapaka uume wako hivi, alafu popote kama unavyoona, alafu unaanza kurefusha hivi kama unavyoona. Hapa utafanya uume wako, ukifanya ndani ya wiki moja uume wako utakuwa mrefu na pia utakuwa mnene kiasi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hii dawa ambayo nimekuonesha ili uweze kufanya uume wako uwe mrefu zaidi au kurefusha uume wako. Ni vizuri zaidi pia kushare video yangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza jinsi gani ya kuweza kurefusha uume au hatua gani za kuweza kufuata ili kurefusha uume. Bofya neno subscribe na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp ili wengi wao waweze kujifunza. Asante kwa kutazama video yangu, share. Asante.